Hatma hiyo. Kwingineko, mtu mmoja amethibitishwa kufariki na wengine wawili kujeruhiwa na kulazwa hospitalini akiwemo naibu kamishna wa kaunti kufuatia ghasia zilizozuka baada ya wafuasi wa wanasiasa wa Thika kaunti ya Kiambu. Mbunge wa Gatundu Kusini ambaye kwa mujibu wa polisi alifyatua risasi kiholela wakati wa rabsha hizo amemlaumu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwa madai ya kutuma genge la uhalifu kuvuruga mkutano uliohudhuriwa na wabunge Kimani Ichung'wah na Alice Ng'ang'a.
Ripoti ya polisi ya Ijumaa inabainisha kwamba mtu mmoja mwenye umri wa miaka 26 kwa jina David Ndwati aliuawa kwa kupigwa risasi iliyopenya kifuani mwake wakati wa ghasia zilizozuka baina ya wafuasi wa mirengo miwili ya kisiasa Thika katika kaunti ya Kiambu. Mtu wa pili kulingana na ripoti hiyo ni Anthony Kamau mwenye umri wa miaka 46 aliyepigwa risasi kwenye mkono wa kushoto na kulazwa katika hospitali ya Thika Level 5. Naibu kamishna katika eneo hilo Philomena Nzioka pia alipata majeraha na kupelekwa katika hospitali ya Avenue kwa matibabu. Ganda moja la risasi la milimita 9 lilipatikana kwenye eneo la tukio. Mbunge wa eneo hilo Alice Ng'ang'a akiandamana na wabunge wenzake Gabriel Kagombe wa Gatundu Kusini, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na naibu kamishna wa kaunti Philomena Nzioka, miongoni mwa viongozi wengine walikuwa katika shughuli ya kusambaza bidhaa za chakula katika eneo hilo. Baada ya shughuli hiyo, walielekea kuzindua ujenzi wa soko la Kiganjo katika wadi ya Kamenu ambako walikabiliwa na wafuasi wa mwakilishi wadi Peter Mburu ambao waliwapura kwa mawe.
Nimeitwa huku na gavana wetu tukuje tutafute pahali tunaweza pumzika vizuri na tunauza vyombo vyetu vizuri kwa heshima, bila wasiwasi, bila kunyeshewa. Mbeleni tulikuwa tunauzia kwa barabara.
Hata ni ajabu, unaona watu walikuwa pamoja, alafu sasa unaona badala atufanyie kazi wanaanza kugombana, kupika gavana, na ni mtu tungengojea afanye kazi tufike miaka hiyo ya 5 tutamjaji huko mbele.
Songa mbali. Rabsha hizo zilisababisha mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe kufyatua risasi kiholela. Kagombe aliyedai kujeruhiwa alimlaumu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwa kuchangia katika ghasia hizo, akitaka kuhusishwa na mradi huo ambao Kimani Ichung'wah alisema ulifadhiliwa na serikali kuu.
Akisikia soko inajengwa na serikali kuu, national government, ajue sio yeye anajengewa soko, ni hawa mama mboga na watu wenye wanachomeka na jua wanajengewa, na hakuna mtu anashindana na yeye.
Mvutano huo ulijiri baada ya Alice Ng'ang'a kutangaza azma yake ya kuwania wadhifa wa gavana wa kaunti ya Kiambu katika uchaguzi wa mwaka 2027. Giverson Maina, Dira ya Magwiji.